Nimeshiriki mkutano huu wa kwanza wa mawaziri wa elimu ndani ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kama mwakilishi wa waziri wetu wa elimu, sayansi na teknolojia. Mkutano huu umeandaliwa kwa pamoja kati ya kamisheni za vyuo vikuu pamoja na Wizara ya Elimu ya hapa Uganda. Lengo kubwa ilikuwa ni kuzungumzia maendeleo ya utekelezaji wa matamko yaliyotolewa na wakuu wa nchi mwaka 2017 kuhusu nia yao ya kuifanya Jumuiya ya Afrika Mashariki kama eneo la pamoja kwenye swala la elimu ya juu kwa maana ya Common Higher Education Area. Mkutano huu umelenga kupima mafanikio yaliyopatikana kuanzia wakati huo miaka 8 iliyopita tangu tamko lilipotolewa, lakini pia changamoto zilizopo na kuweza kuona namna sasa tunavyoweza kuenenda kuanzia sasa ili kuharakisha utekelezaji wa maono hayo. Tumekuwa na uwakilishi mzuri kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimekuwepo mimi pamoja na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Masuala ya Amali kule Zanzibar, Dr. Mwanahamisi, lakini pia tumekuwa na kamisheni ya Tume ya Vyuo Vikuu TCU, tumekuwa na wakuu wa vyuo kwa maana ya manaibu wakuu wa vyuo vikuu na vyuo vingine ambavyo viko pale nchini ambavyo vyote vinahusika sana na masuala ya elimu ya juu pale nchini, na uwakilishi ni mkubwa, na kwa kweli tunayo haja ya kuendelea kushirikiana na wenzetu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na lengo la kuboresha elimu ya juu ni moja tu, tunahitaji kuhakikisha tunaoanisha mifumo yetu ya elimu ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ili mwanafunzi anapopata tuzo kutoka nchi yoyote ya Afrika Mashariki aweze kuwa huru kufanya kazi katika nchi nyingine yoyote hapa Afrika Mashariki. Lakini pia tunahitaji mwanafunzi aweze kupata fursa ya kumalizia masomo yake katika chuo chochote kingine katika nchi yoyote kwa maana ya credit transfer. Lakini pia tunahitaji wataalamu wetu waweze kuwa huru kufanya kazi na kutembea katika jumuiya. Kama mnavyofahamu, sasa hivi tuna nchi 8 ambazo zimetengeneza jumuiya hii ya Afrika Mashariki. Mkutano huu umekuwa na mafanikio mengi na tumejikumbusha umuhimu wa kuwa na umoja kwa maana ya kutengeneza soko kubwa na kubadilishana wanafunzi, kubadilishana wataalamu, lakini kubadilishana ujuzi na maarifa ili kuweza kutatua matatizo yetu ya kijamii kwa urahisi kabla ya kwenda kwa wenzetu kwenda kutafuta masuluhisho. Mawaziri wamekaa na wamejadili yote hayo na kutoka na tamko namna ya kuenenda sasa kuanzia sasa ili kuharakisha utekelezaji wa maono haya ya kuifanya Jumuiya ya Afrika Mashariki kuwa soko la pamoja, niseme, la elimu ya juu na kuweza kufikia mafanikio yaliyolengwa. Na mafanikio ambayo yamelengwa tunafahamu, na tumekuwa na bahati ya kuwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Uganda kama mgeni rasmi, Mheshimiwa Kaguta Yoweri Museveni, na ametukumbusha umuhimu wa kufanikiwa zaidi kama tukitembea pamoja kama soko, kwa maana ya prosperity itapatikana kwa haraka zaidi kwa sababu kuna mengi ambayo tunaweza tukabadilishana. Kwa hiyo ni mkutano wa kimkakati, tunayo mategemeo kwamba kila nchi mwanachama anaenda kutekeleza yale ambayo yameazimiwa kwa pamoja na waziri wa elimu katika nchi Jumuiya ya Afrika Mashariki ili tuweze kwenda kwa kasi, na ikifika mwaka 2030 sisi tunategemea kwamba yale maono ya kuitengeneza Jumuiya ya Afrika Mashariki kama sehemu ya soko la pamoja la elimu ya juu yatakuwa yamefikiwa.
Nimekuja huku na wenzangu nikimwakilisha katibu mtendaji Profesa Charles Kihampa. Tumeshiriki kuanzia siku ya kwanza tarehe 9 mpaka tunahitimisha mkutano huu. TCU imeshiriki pia kwenye maonesho ambayo yalihusisha taasisi rekebu kwenye nchi zote wanachama. Kati ya mabanda ambayo yamepata watu wengi sana, TCU ni mojawapo, na naweza nikasema kabisa kwa ujasiri kwamba TCU imeongoza. Nimepitia kitabu cha mahudhurio, tuna idadi ya washiriki wengi sana ambao wametembelea banda letu la TCU. Endelea kusisitiza kwamba TCU tuko imara popote pale inapotokea kwenye mashirikiano ya kikanda, na sisi tuko pamoja, kwa sababu lazima twende na wenzetu kama ambavyo viongozi wetu Rais Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa akisisitiza kwamba ukitaka kwenda kwa haraka nenda peke yako, lakini ukitaka kwenda mbali nenda na wenzio. Kwa hiyo na sisi tuko pamoja na wenzetu.